In the mighty name of Jesus Christ, it happened with Sanballat and Tobias.
Katika jina kuu la Yesu Kristo. Ilitendeka na Sanbalati na Tobia
In the book of Nehemiah chapter 4 verse 1 to 3.
katika Nehemia 4 mstari wa 3.
Nehemiah chapter 4 verse 1 to 3.
Kitabu cha Nehemia, Nehemia 4 mstari wa 3.
Mstari wa kwanza hadi 3. Nehemiah, spirit of criticism.
Roho wa kutoa makosa. Kitabu cha Nehemia,
Ine
Nehemia 4,
iko baada ya Ezra.
tusome mstari wa
Nehemiah, it is after the book of Ezra. That is Nehemiah chapter 4 verse 1 to 3.
Nehemia 4, tusome mstari wa 4 na wa
Chapter 4 verse 1 to 3.
Nehemia 4, tuanzie mstari wa kwanza. Zamani Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tunajenga tena ukuta, alikasirika na akawa na uchungu sana. Aliwadhihaki Wayahudi mbele ya rafiki zake na jeshi la Samaria, akisema, Wayahudi hao wanyonge wanafanya nini? Je, wataweza kuurudishia ukuta wao? Je, watatoa dhabihu? Je, wataweza kumaliza kuujenga kwa siku moja? Je, wataweza kufufua mawe kutoka katika marundo ya vifusi yaliyoteketea vilivyo? Tobia Mwamoni aliyekuwa karibu naye akasema, wanachokijenga hata kama ni bweha, angepanda juu yake, angelibomoa huo ukuta wao wa mawe.
Mbweha. Mbweha. Wangapi wanajua mbweha? Ni fox. Fox inaweza angusha ukuta kama ile. Ukuta kama ile. Hizo fox ni umbwa za mwitu. Umbwa zile za msituni. And inaweza angusha ukuta kama ile. And let me tell you, this is Sanballat and Tobias.
Acha niwaambie, ni Sanbalati na Tobia
They criticized Nehemiah.
walitoa makosa Nehemia.
They even told him, the kind of the wall you are rebuilding,
Hata walimwambia aina ya ukuta unaojenga,
we are sympathizing with you.
tunakuhurumia.
Even a fox, ikipanda kwa hiyo kuta, the wall will just collapse.
Hata bweha, huu ukuta utaporomoka.
And that is what we have in the kingdom of God.
Na hiyo ndiyo tuko nayo katika ufalme wa Mungu.
We have so many criticizers.
Kuna watoaji makosa
We have so many Tobias and Sanballat in the kingdom of God.
kuna Tobias wengi sana katika ufalme wa Mungu.
You pray, they will still criticize you.
Unaomba, watakutoa makosa.
You will read the Bible, they will still criticize you.
Usome neno, bado watakutoa makosa.
You will even hear them say,
Utawasikia wakisema tulikuwa pale, tulikuwa pale, tulikuwa pale.
we were there, we were there, we were there. Kwa hivyo huyu hakuna kitu anafanya. Hii bidii yake ni moto tu, hii ya mafefe tu, ni moto tu ambaye ni kama ya hii viti ya mahindi ambaye inawaka tu mara moja prrrr na inaisha. We were there.
Tulikuwa watoaji makosa
Criticizers. They will never see anything good
hawataona kitu kizuri
in the life of anyone.
kwa maisha ya mtu yeyote,
However much you will try
hata ujaribu namna gani
to do good, they will still criticize.
kufanya vizuri, bado watatoa makosa.
I pray that God will deliver us from the spirit of criticism
Naomba kwamba Mungu atatukomboa kutokana na hii roho ya kutoa makosa
in our generation, because it will always hinder the move of God in our times.
katika kizazi, kwa sababu itazuilia utembeleaji wa Mungu nyakati.
Criticizers, they will always prevent God from coming down.
Watoaji makosa watamzuilia Mungu kushuka chini.
Criticizers, they will always prevent God from manifesting himself.
Watoaji makosa kila wakati watamzuilia Mungu kujitetea.
May God deliver us From the spirit of criticism.
Na Mungu atukomboe Kutokana na hii roho ya kutoa makosa.
May God deliver us from the spirit of Tobias and Sanballat.
Na Mungu atukomboe kutokana na hii roho ya Tobia na Sanbalati, watoaji makosa,
Criticism. Kuta mtu aliokoka na akabackslide. Nasema tutaona atafika wapi. Ni wangapi wakati waliokoka walipewa mawiki, wengine masiku, wengine miezi, kasema wacha tuone. Hata fulani alikuweko hapa, hata fulani ilikuwa ABCD. The spirit of criticism.
roho wa kutoa makosa.
Fika mahali unaanzisha kazi ya Mungu. Fika mahali sasa huyu anaenda, huyu hakuna mahali anaenda, bure kabisa. Na watu ni watu unakuta wamejawa na madhara, roho ya kudharau. Sema hata tuliona pastor fulani alikuja na hiyo mioto mioto mioto, kanisa kanisa kanisa, ako wapi sasa? Ako wapi? May God deliver us from the spirit of criticism.
Mungu atukomboe kutokana na hii roho ya kutoa makosa.
They will never see anything good in the life of any believer.
Hawataona chochote kizuri kwa maisha ya Mungu.
However much you will try to be good,
Hata ukijaribu namna gani kuwa mzuri,
however much you will try to serve God,
hata ukijaribu namna gani kumtumikia Mungu,
they will still poke holes.
bado wataona mashimo,
Poke holes
watachimba chimba mashimo, watadunga dunga mashimo
by criticizing.
kwa kutoa makosa.
May God help us, because this is what is hindering the move of God and also revival in our generation.
Na Mungu atusaidie, kwa sababu hiyo inazuilia Mungu atembee na ufufuo.
Sanballat
Sanbalati na Tobia
and Tobias, when they saw Nehemiah was rebuilding the wall,
walipomwona Nehemia akijenga ukuta hawakufurahia,
they were not happy. And criticizers will always be unhappy.
na watoaji makosa kila wakati
They will not be happy in whatever you are doing in this life.
hawatakuwa na furaha kwa chochote wafanyavyo katika maisha.
Lazima watatoa makosa. Lazima watatoa makosa. Utasikia mtu anasema, na sasa hii ni gari alienda kununua. Sasa afadhali hata angenunua sijui gari ambayo inakaa hivi na vile. Inakuwa ni moto. Angenunua motorbike ya bajaji. Hii sasa ni pikipiki aina Tiger, chui. Kuna pikipiki ya Tiger? Chui. Huyo hata amepotea. They will never appreciate anything good.
Hawataona kitu kizuri.
Sanballat and Tobias
Sanbalati na Tobia,
hawakuona kitu kizuri Nehemia akifanya. Walifika mahali wakasema hapana, hapana, hapana. May God help us and deliver us.
na Mungu atusaidie.
I want to be a little bit fast.
Nataka kuharakisha kidogo.
Number 4, glory seekers.
Ya nne, wanaotafuta utukufu wao wenyewe.
This